Alisema, na wengine mlifuatilia preliminary, nilitekwa na washikaji ambao siwajui. Kwenye preliminary, subiri, subiri,
Lakini ameeleza hapa kamanda ya kwamba
Jeshi la polisi limevunja ukimya juu ya tukio la utekwaji wa kijana aliyejulikana kama Sativa. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alitoa ufafanuzi kuhusu tukio la kutekwa kwa kijana aliyejulikana kama Sativa. Akizungumzia tukio hilo, Kamanda Muliro alisema
akawa anaandika kwenye mitandao kwamba aliyemteka Sativa ni X.
alitekwa na watu ambao hawajui.
Walokuteka unawajua? Umetekwa lini? Umetekwa lini?
ambavyo swala la utekaji wake ulivyokuwa, na ametaja specifically polisi kuhusika, na akasema alipelekwa katika kituo cha polisi Oysterbay na akamtaja na muhusika. Wewe kama kamanda mkuu wa polisi hapa Dar es Salaam ulikuwa aware na utekaji wa Sativa, na mpaka sasa mmeshabaini ya kuwa nani aliyehusika, na huyu askari ambaye anamtaja ni hatua gani mliomchukulia mpaka sasa?
Nchi hii inaongozwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria. Wote tunatambua hilo. Kama umefuatilia sana kisa hiki, baada ya kijana yule kudaiwa kutekwa na kutupa kule eneo la Katavi kama sikosei, alipopatikana alifanyiwa mahojiano na yako recorded, akiwa na akili zenye kumbukumbu ya mambo mengi makubwa ya msingi. Na sitaki kureveal baadhi ya vitu vya msingi, lakini kwa kifupi sana alisema, na wengine mlifuatilia preliminary, nilitekwa na washikaji ambao siwajui. Kwenye preliminary, subiri, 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 naomba ujenge tabia ya kusubiri.
Lakini ameeleza hapa kamanda ya kwamba alitekwa na polisi.
Nimetekwa na washikaji ambao siwajui.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu kupita, baada ya miezi mitatu kupita, anajitambulisha kama whistleblower, akawa anaandika kwenye mitandao kwamba aliyemteka Sativa ni X ambaye anafanya kazi ofisi Y, anavaa t-shirt ya Simba na yeye ndiye aliyemchukua yule bwana na kumteka.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya pale akaibuka Sativa akasema aliyeniteka namjua, akapita kwenye maneno yale ya social media na kueleza jambo kama anavyolieleza. Ndugu yangu, a human being is always subject to distortions.
Lakini kama una
Jambo hili linachunguzwa na watu wenye akili, wanasheria na mamlaka za kisheria zitatoa maamuzi juu ya jambo hili uchunguzi utakapokamilika.
hiyo
Miongoni mwa makosa tunayoyafanya ni kufanya assumption ya mamlaka ambayo sio yetu. Kuna wakati makundi haya ya wanasheria yanageuka kuwa mahakimu. Kuna wakati mamlaka haya wanazuoni hawa wanageuka kuwa legislative body, wanatunga sheria wakati wanajua kama mmevyoeleza hapa kwamba hawana mamlaka hayo, wanaburudisha watu. Na kuna wakati mamlaka hizi na wanazuoni hawa miongoni mwetu tunageuka kuwa prosecutors na investigators kwa kukusanya ushahidi wa kwetu kwa mlengo wa kwetu. Lakini kwa kifupi
Kamanda umesema ya kwamba
sana nawakumbusha warejee hotuba ya mwenyekiti wa TLS. Warejee hotuba ile. Tunataka kuijenga nchi hii.
Sawa, tuachane na hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Naomba nimalize. Tunataka tujenge nchi hii kwa misingi ya kisheria, kwa kutumia mamlaka zilizopo, na tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka zetu.
Umeeleza hapa ya kwamba mahojiano ambayo mlimfanyia Sativa alikiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Hao washikaji ndio walimpeleka kituo cha polisi Oysterbay kama ambavyo ametaja.
Sitaki kwenda kwa kina, Kwa sababu shauri linachunguzwa, sitaki kwenda kwa kina. Kwa mfano amesema kuna karakana. Sasa mimi nikikuambia kituo changu cha polisi hakina karakana, utashangaa. Sitaki kwenda kwa kina. Jambo hili linachunguzwa, linahitaji kufuta justice. Kwa hiyo hakuna ubishi. Hakuna ubishi juu ya tukio lile alilolieleza la kutekwa. Ubishi ametekwa na nani, na ndio maana uchunguzi unafanyika. Kwa hiyo masuala ya kusema Oysterbay polisi kuna karakana, hakuna karakana, kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo nisingependa ni disclose baadhi ya mambo ya msingi makubwa ambayo shauri linachunguzwa na tukaanza kudiscuss jambo wakati mhusika hayupo.
Mhusika ameeleza hapa yeye mwenyewe na wewe ukiwa unamsikia na ulikuwepo hapa, na ameeleza wazi ya kwamba waliomteka ni polisi na walimpeleka polisi na walimpeleka mpaka kituo cha Oysterbay kama ambavyo nimesema. Kamanda Muliro, wewe unasema hapa ya kwamba mlimfanyia mahojiano. Je, wamwamini mhusika ambaye alitekwa na anakiri ya kwamba alikuwa na akili zake timamu na alishuhudia alikopelekwa, ama tuiamini jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Muliro ya kuwa Sativa alikiri kwamba alitekwa na washikaji?
Hayo maelezo nimekueleza kwa kifupi sana. Sisi ndio wachunguzi wenye mamlaka ambayo tumeshughulikia jambo hili. Sisi ndio tulimuokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimuokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimuokoa yule mhusika yule. Sasa kama unataka au hautaki, lakini sisi ndio tulimuokoa kule. Sisi ndio tulikaa naye. Sisi ndio tulimhoji kwenye hatua za kwanza. Sisi ndio tunajua kwenye hatua za kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini. Baada ya miezi mitatu nyie baadhi yenu kuandika kwenye social media amesema nini. Kwa hiyo hatutaki kubishana juu ya hilo, lakini kwa kifupi sana shauri lile linachunguzwa na lazima tutafika sehemu nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act, sisi kazi yetu ni kuwalinda watu, sio kuwamaliza watu. Huo ndio mtizamo wa sheria na sisi ndio jukumu tunalolifanya. Sisi sio watu wajinga na wapumbavu kwa kiwango ambacho ninyi mnadhani au mnafikiri. Na jukumu letu tunalitambua kama alivyosema Rais wa TLS. Kwa hiyo kuhusu swala la Sativa ambalo nadhani wewe labda ni interested party kwa sababu ndio kuna maswali mengi, kwa kifupi sana nataka niishie hapo.